Ikiwa ni mwezi mmoja tangu Rais Magufuli wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari kusema kuwa kwa sasa anachofanya ni kuinyoosha nchi na kujenga uchumi, hivyo mchakato wa katiba usubiri. Kauli hiyo iliibua hoja mbalimbali, huku wengine wakisema mchakato huo wa katiba sasa umekwama.
Lazima ieleweke kwamba tunatambua hii ni kazi ambayo inahitaji kumaliziwa, lakini kumwekea ratiba sasa kiongozi wa serikali hii mpya ya awamu ya tano kwamba sasa lazima muanze na hicho. Sasa hapo kwa kweli tunamnyima uhuru wa kuamua kitu cha kufanya. Ninachofahamu mimi kama msaidizi wake mkuu katika masuala ya sheria, tuna changamoto nyingi sana kama serikali mpya za kuzifanyia kazi sasa hivi na vile vile kuimarisha uchumi wetu.
Kauli hiyo inakuja ikiwa ripoti ya utafiti juu ya uelewa wa wananchi kuhusu katiba iliyotolewa na taasisi isiyo ya kiserikali ya OCA ikishirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania iliyozinduliwa jijini Dar es Salaam ikionyesha asilimia 50 ya Watanzania hawajui katiba ya sasa ya mwaka 1977, asilimia 74 hawajui inapatikana wapi, wakati asilimia 14 hawajui kama kuna katiba.
Sasa mwananchi kama haielewi katiba yake, hapo kuna mushkeli. Sasa hatuwezi mimi kama waziri leo kumlaumu mtu yeyote mwingine, lakini nadhani ni wajibu wetu kama serikali vile vile kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba katiba yetu tulio nayo ya sasa na hata ambayo tutaipata baadaye iwafikie wananchi wengi kadri inavyowezekana.
Kwenye mapendekezo ya kwanza yanazungumzia kuweza kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na katiba, kwamba mitaala ya elimu ibadilishwe na iweze kujumuisha somo la katiba kama somo la msingi sana, kwa sababu baadhi ya watu tuliowahoji kuhusiana na kufahamu katiba walisema walifahamu katiba kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya mafunzo yao.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.